Mungu mwanaume hawezi akampiga mke, wala hana mpango wa kumpiga na kumfanyia chochote kibaya. Na mwanamke aliye na Mungu hawezi akamfanyia jambo baya mume wake. Ni kwa sababu anamwogopa Mungu, anajua kwamba hili jambo ni dhambi, hili jambo halifai, hili jambo halifai, hili jambo halifai, hili ni dhambi, hili halifai, hili ni dhambi, hili ni halifai. Wakikutana watu wote wanajua kwamba kumfanyia hivi mwenzio ni makosa mbele ya Muumba. Ndoa hiyo ni paradiso duniani. Watakatana hata ndizi moja, wataenda kukatana. Watakatana kabisa. Nimepewa pipi, unakatana hiyo pipi. Yaani itakuwa ni paradiso ndogo. Hautasikia wakigombana, sababu kila mmoja anajua kwamba si mapenzi ya Mungu si kupishana. Anajua tukipishana ni shetani, lazima amkemee. Na Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana barikiwe. Unaona, anakwambia kwa maana mume ni kichwa cha mkewe, kama Kristo naye ni kichwa cha kanisa, naye ni mwokozi wa mwili. Lakini kama vile kanisa linavyomtii Kristo, hivyo hivyo wake nao wawatii waume zao katika kila jambo.